Inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Beltsville, Maryland.
Hii ni Kwanza Radio.
Karibu katika Dondoo na Reggae.
So me tell them say we are fighting for freedom. Yo, this is Bad Bobby One representing for Reggae Time. Boyaka.
Hi, this is Mawanj and you're listening to Reggae Time.
No sun will shine in my day today. No sun will shine. The high yellow moon won't come out to play. Won't come out to play. I said, darkness has covered my light and has changed my day into night. Yeah. Where is the love to be found? Oh, someone tell me, 'cause life must be somewhere to be found. Instead of concrete jungle, where's the living?
Anasema no sun will shine in my day today. The high yellow moon won't come out to play. Darkness has covered my lights and has changed my day into night. Now, where is this life to be found? What? Won't someone tell me? Because life must be somewhere to be found up there, somewhere for me instead of a concrete jungle where the living is harder. Concrete jungle.
I know I am.
Karibuni sana familia ya Dondoo na Reggae kwenye kipindi chetu hiki cha Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Hii ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, siku ambayo imekuwa maalum sana kwetu kwa sababu kama ilivyoanza kuwa desturi kwetu, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi sitakuwa peke yangu ndani ya studio. Tufanye hivi. Kipindi cha mwisho wa mwezi kitakuwa ni Dondoo Junction, yani ni unganiko la nyumbani na ugenini, kama ilivyo kauli mbiu ya Kilimanjaro Studios, tunasema merging communities at home and abroad. Hivyo nipo na mtayarishaji, mzalishaji, ama kwa jina la Kihaya cha Uingereza tunasema my producer, ndiyo Lucy John Bosco Kifaro, ambaye leo anajiunga nasi kutoka Jaipur, India. Mambo vipi Lucy?
I'm great, niko poa kabisa.
Okay.
Namaste, namaste.
No. Namaste, namaste. Umeanza moja kwa moja.
Ah, telling you guys.
Okay. All right. Okay. Haya. Kabla tujaenda mbali na mazungumzo yetu, turejee kwako wewe msikilizaji, ambacho tunataka kusema ni kwamba tungependa kujua wewe watusikiliza kutoka wapi. Kwa hiyo fanya ustaarabu wa kuwasiliana nasi. Tungependa kupata pia shout out zako kutoka kuelekea kwa mtu mwingine yeyote katika kipindi kijacho. Unachoweza kufanya ni kutuandikia katika kurasa zetu za kijamii, Instagram, Facebook na X. Pale unanipata kama Mutwiba, pia Kwanza Production na Kwanza Radio Online. Pia kwenye LinkedIn tafute kama Mubelwa Bandio. Lakini Lucy, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana aje? Tuanze na Instagram pale, wanakupata vipi kwenye Instagram?
I am Lucy John Bosco, LinkedIn Lucy John Bosco Kifaro.
I am John. Kwa hiyo okay, kwa hiyo huku kuna Lucy John Bosco na kule kuna LinkedIn unapata kwenye Lucy John Bosco.
Lucy John Bosco Kifaro.
Alright. Pia tupo live kupitia TuneIn, Get Me Radio pamoja na MyTuner kwa jina la Kwanza Radio. Makutano yetu ni hapa Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, na kwa sababu tukingali kwenye mfungo wa Kwaresma, basi niite mtumishi Mubelwa Bandio. And once again, hii ni Dondoo na Reggae, nami nakukaribisha sana sana siku ya leo. Ndivyo ambavyo tumefungua hiyo inaitwa Concrete Jungle kutoka kwake Robert Nesta Marley, Bob Marley akitufungulia kipindi chetu kwa siku ya leo. Where love lives, even the heaviest burden becomes light. Kama ilivyo sheria, ploti ni tatu tu na kila ploti ina theme, na theme ya ploti yetu ya kwanza inahusu kuishi mahali ambapo kuna kuthaminiwa. Wanasema ukiamini unathaminiwa, hata mzigo mzito unakuwa mwepesi. Kuna watu wanapambana sana, wanatumia nguvu kutupambania, lakini mwisho wa siku wanachohitaji sio pesa, Wanachohitaji ni kuthaminiwa na kuthamini kile wanachokifanya. Wapo wanaopambania familia, ndugu, marafiki na kadhalika, wanatoa kila nguvu walionayo mpaka ile iitwayo ya mwisho ya kupambania wale wanaowaamini, ila hawarudishiwi hata asante. Labda ni kwenye aina hii ya mazingira ndipo ule msemo wa wahenga unapotakiwa kutumika, ule watenda wema wende zako, kitu ambacho baadhi ya watu wamekuwa wakikizungumzia hapa. Nimlete Lucy nione kwako wewe, hii unaionaje? Una maoni gani? Unazungumziaje kuhusiana na hili swala la watu kupambana alafu thamani inakuwa ndogo kidogo?
Umeanza na kusema kwamba tenda wema uende zako, right? Muda mwingine unaweza ukatenda wema ukaenda zako, lakini kuna kakitu ambacho ungetamani kuona, ungetamani kufeel kuthaminiwa.
Okay.
I'm so sure hata wewe kuna muda ambao unaweza ukajiona kwamba kwa nini nafanya hiki, lakini jamii inayokuzunguka ni kama hawaoni kwamba unafanya kitu.
Okay.
Hata ile tenda wema uenda zako inakuwa kama sio kweli, like kila mtu anapenda kuona anafanya kitu na kuthaminiwa.
Mm-hmm.
You know. So kuna muda mwingine wahenga ni kama vile walichukuliaga poa baadhi ya vitu.
Yeah, so wahenga walituambia kwamba haraka haraka haina baraka, lakini pia wakasema pole pole, ngoja ngoja utakuta mwana sio wako.
Inaumiza matunda. Yeah.
Okay. Haya, utasikia maoni ya baadhi ya wasikilizaji. Wewe ambaye uko nasi hapa, tunaongea kuhusu thamani ya kuthaminiwa ama nguvu ya kuthaminiwa, maana kama tulivyoanza bado ni wazi kwamba mahali ambapo unathaminiwa hata uchovu unakuwa mwepesi. Tuanze na dereva wa bajaji na mamalishe. Wao wanasema maneno wanayoambiwa pindi wanaporudi nyumbani ndiyo ambayo yanawatambulisha na kuwajulisha kama wao wanathaminiwa ama la. Hem, tusikize wao wanasema nini kuhusiana na vile wanaporejea nyumbani na wakakutana na kauli kama hizo.
Mimi kazi yangu inanilazimu lazima niamke asubuhi saa 10 za usiku, lazima niwe nimeshaamka na nimeshafika kazini. Ninapofika kazini jua nakutana na changamoto nyingi. Unaporudi nyumbani, mwenzako labda umemkuta amewahi, anatakiwa akupe maneno ya faraja. Kwa mfano anaweza kuambia pole na kazi mke wangu, eh. Lakini mtu mwingine hawezi kukupa hayo maneno. Unakuta anakupa maneno ambayo sio mazuri. Na wewe huko umeshatoka kazini, kumbuka labda wateja wamekimbia na hela, sisi mama ntilie, umeshagombana na mteja, haya nyama umekopa hujalipa, ukifika nyumbani tena naye kakuvuruga. Lakini kama kwa wanaume, kama unampenda mke wako akifanya kazi kama hizi, sio unakuta hata amefagia, maana tunavotoka nyumbani alfajiri tunakurupuka tu. Unakuta vitanda vitandiki, mimi kama natoka saa 10 nitatandika saa ngapi? Kwa hiyo wanaume, ukiwa na mwanamke kwa mfano wa jinsia kama yangu kwamba anaamka alfajiri, siku nyingine hata ukimpa faraja unakuta umebandika maji ya moto, kama mlikuwa mnataka kupika wali, amechambua kamchele. Unakuta anakuambia mke wangu, jamani, nishakuchambulia mchele, najua umechoka. Wali mimi siwezi kupika. Labda anapika wali bokoboko. Wanaume kama mnavyojua, wengine wanajua kusonga ugali, wale hawawezi kupika. Kwa hiyo nawasihi wanaume wenye wanawake ambao wanafanya kazi kama hizi zetu za kuamka alfajiri, tunahitaji faraja. Na hata kama na mimi na mwanaume, maanake wanaume anaingia day work. Unakuta yeye anaamsha gari, kuamsha yani mpiga debe, nikisema ni mpiga debe mnawajua wale. Saa 10 lazima amke. Na yeye siku hiyo labda huyo dereva wake wanapewa shilingi 500 au 200, amemzima, kaja hana kitu. Ona kama mimi nimetoka tena kule nimevurugwa, na yeye kama nitampa maneno mabaya, jua humo ndani patachimbika.
Alright, huyu ni Mama Lisha amezungumzia kuhusiana na swala zima la anaporejea nyumbani, alafu kuna ukweli kuhusiana na watu wanavyoamka. Nakumbuka kipindi kile nikiwa shule na naamka mapema kwenda nao na kwenda kutafuta samaki feri, alafu kipindi chetu kamba gala we.
Feri.
Anyway, tusikize kwa dereva bajaji.
Unajua sisi tunafanya kazi ngumu, hususani zetu hizi za mvua yetu, jua yetu, wakati mwingine tunakutana na changamoto kubwa sana tunaporudi majumbani mwetu, na hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa sababu wake zetu tunawachukua pia nao hawafikiri mazingira tunaoishi. Unakuta mtu unarudi unategemea upate mazungumzo bora, aidha kukufariji kidogo, upate kupata mazungumzo ambayo yatakutia nguvu kwa kesho yako, lakini inakuwa tofauti. Unakuta unakutana na karaha, unakuta wakati mwingine unafanya kazi mpaka saa 6 ya usiku, unategemea nipate chochote hivi kesho watoto waendelee na maisha mengine, lakini unaambiwa umetoka kwa wanawake zako. Yaani ni vitu ambavyo havipo, lakini kwa sababu ile karaha unakutana nayo na kufikia wakati mwingine unahisi ufanye kitu gani ili umwache mwanamke, lakini unafikiria ushazaa naye. Wanaume mara nyingi asikwambie mtu tunahitaji faraja. Tunachokiamini tumemwacha mtu nyumbani, Dhamira yetu tukirudi tumechoka, tupate nguvu ya sapoti kwa kutuonyesha maneno laini, mume wangu pole, mume wangu pole na kazi, vitu vya namna hiyo, kwa sababu inakutia wewe hamasa ya utafutaji tena kwa mara nyingine kesho, kuamini nyumbani kuna nani nimemwacha na ananijali pia. Lakini unatoka unakuta karaha imekuwa kubwa, unakuja siku nzima hata simu anashindwa kukupigia. Yaani kuna vitu unaviona kabisa kwa hivi mimi sina mtu au nina mtu ambaye binafsi ananifikiria. Hata kama ana tabia za namna hiyo wabadilike, kwa sababu kuna wazee wa zamani wamesema wanawake bwana, ndoa wanavunja wenyewe. Na hawazivunji kwa kusema basi sikutaki, hapana, kwa vitendo.
Ndio.
Kwa sababu mtu atafikiria vitu vingi, anahisi kwa huyu bwana itakuwa na mtu au huyu kuna vitu ambavyo anaweza akawa anazungumza na marafiki zake kwa kuniona mimi mpuuzi nini na nini, kumbe yeye tu mwenyewe kutokujali ile kauli mzuri kwa mhusika. Kwa hiyo sisi tunachokipenda ni faraja na kudanganywa kama watoto.
Hiyo la kudanganywa, hiyo la kudanganywa kama watoto sina uhakika, lakini nafikiri napenda sana faraja na si wanawake tu, wanaume. Anyway, maoni tuliyosikia yanaakisi maisha halisi. Kuna aina ya maisha ambayo yanahitaji maneno machache tu, lakini yanaweza kubeba moyo wa mtu hakika. Lucy, wewe mwanamke, shangazi, dada, mama, unayepambana kila siku katika maisha yako, hebu tuambie, unapotoka kwenye mishemishe zako za maisha, unaporudi nyumbani umechoka, ni maneno gani unatamani kusikia? Sogeza, nyanyuka kidogo kidogo, maanake watu wanakuona kwa mbali sasa hivi. Maneno gani ambayo wewe ungetamani kuyasikia hapa?
Sio kudanganywa lakini.
Okay.
Na nimependa amekuwa very specific kwamba wanaume mnapenda kudanganywa. Sasa kabla hata hujasikia kutoka kwangu, ni kweli mnapenda kudanganywa?
Hapana. Hapana.
Maanake ameongea kuwakilisha wanaume wote. Sasa I'm like, lakini nilichomuelewa, yeah, kitu ambacho nimemuelewa ni kwamba wanapenda kuambiwa maneno ambayo watatengeneza taswira tofauti kwenye kichwa chao, na kwamba hata kama nimetoka kunyeshewa na mvua, kupigwa na jua kali, lakini mwisho wa siku nikirudi nyumbani kuna mtu ambaye anaweza akatengeneza tabasamu kwenye uso wangu.
Wewe hapana, nafikiri haimaanishi kudanganywa. No.
Hata kama nakuwa kama kifaranga cha kuku kwamba usijali mwanangu, nitakunyonyesha kesho, na ukafarijika kwamba okay, mama atanyonyesha kesho. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kimetengeneza tabasamu na faraja kwenye sura yako na kwenye moyo wako. Yeah, so maneno ya faraja, maneno ya kuamini kwamba leo haijatokea kwa sababu imelazimika kutokea, imetokea kwa sababu kuna furaha ambayo inakuzunguka. That's what I believe.
Okay.
Mwisho wa siku tunaishi kwa ajili ya leo, si ndio?
Kuna watu wanarudi nyumbani, badala ya kupata pumziko wanakutana na ukimya, badala ya faraja wanakutana na maneno ya kuumiza, na hapo ndipo unasema automatically unaanza kupoteza nguvu hata ya kujaribu kuweka vitu sawa, si kwa sababu ya kazi, bali kwa sababu mambo ambayo tumetoka kuyasikia kutoka kwa yule dereva wa bajaji pamoja na mamalishe ambao wao wamewakilisha sehemu ya kila ambacho wanaamini kinatakiwa kufanya hivi. Tukumbushane tu kwamba kumthamini mtu hakuhitaji pesa, kumthamini mtu kunahitaji moyo. Na kama una mtu awe mpenzi, ndugu na hata rafiki maishani mwako anapambana kila siku kwa ajili yako, usisubiri mpaka achoke, mwambie leo nakuthamini. Unaweza pia kututumia sisi kumwambia. Unachotakiwa ni kucheki kwenye social media zetu, kwenye Meta kwa maana Instagram, Facebook na X pale unaweza kutupata kama Mutwiba ama Kwanza Production, ama niandikie pia katika Kwanza Radio. Kwenye LinkedIn utanitafuta katika kama Mubelwa Bandio. Lucy, sijui kama unajua ila wanasema kuwa kuna maumivu ambayo huwa hayaonekani kwa macho. Kama unajua ile maumivu ya kujua kwamba hakuna anayethamini mapambano yako ya kila siku, hakuna anayekuulizia hali yako, anayejali kujua siku yako imeendaje na kadhalika. Inafika wakati unabaki kujiuliza, je, kuna mahali ninathaminiwa kweli? Hili swali limesha kuingia kichwani mwako? Umeshafika wakati ukaanza kujiuliza, nathaminiwa kweli? Mbona kama vile vitu vinapita tu?
Ndio, hata wewe mwenyewe hakika kuna ulishawahi kujiuliza na lakini subiri kwanza, twende taratibu.
Nakuuliza wewe, nakuuliza wewe kwanza. Taratibu.
Tafadhali twende taratibu.
Okay.
Mimi I'm so sure, like 100% sure kwamba hata wewe ulishawahi kujiuliza ama unajiuliza the same thing. So lazima kwenye mahusiano, hata baina ya washikaji kwa washikaji, you see, kuna namna ambavyo unaweza ukaa kwenye group ya watu, unachoongea wewe hakisikiki, hakithaminiwi, hakieleweki, lakini kuna mtu akiongea, kila mtu anachukua attention yake. Hata kama usikuta anaongea kitu ambacho like hata haki make sense, Lakini wanakithamini zaidi, na hapo ndipo chuki inapoanza kutengenezwa, na hapo ndipo chuki inaanza kutengenezwa hata within yourself. Unaweza ukaenda tu ukajiangalia kwenye kioo ukaanza kujiuliza, hivi mimi na tatizo gani? Kwa hivi mimi nikifanya hiki watu hawakioni, washikaji zangu wanakichukulia poa. So sio kwenye mapenzi, washikaji, familia, hata katika ndugu jamaa na marafiki pia. Unaweza kaa kama unatengwa fulani, unaweza kujiwekea ile mimi nitakuwa na tatizo mimi. Kumbe tatizo sio wewe, tatizo ni wao ambao hawakuoni wewe. Sijajua ndugu mtangazaji, kwa upande wako wewe.
Upande wangu haya yanatokea kama ulivyosema, kwa sababu ni sehemu ya maisha tu, na nafikiri pia anawakilisha watu wengi tu ambao wanasikiliza hivi sasa. Wasikilizaji wengi watakuwa wanatambua hili kwamba unafika wakati mwenyewe unajiuliza, lakini ukumbuke pia kwamba mara nyingi inatokana na nini, ile kitu inaitwa expectation, matarajio. Kwa hiyo useti matarajio kulingana na watu ulionao, na pia kuna watu ambao hawana hisia za hivyo, na kuna watu ambao wanaweza wakashindwa kuthamini kile ambacho unakifanya kwa sababu pengine hawajawahi kupitia. Anyway, the deepest pain is giving all your all and still feeling invisible. Karibu kwenye playlist yetu ya kwanza Dondoo na Reggae, tukianza na hivi. Theme ya kwanza inasema pain of being unseen and the struggle to be valued.
Another day, another
Anaitwa Jamiel anakuambia unappreciated. Hii ni Dondoo na Reggae.
Oh, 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 oh. Na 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 na. Money make them change.